Watu wa TANESCO, hebu mtusaidie, mmemsaidiaje huyu mzee? Hawa wazee? Kaa tu, ninyi chukueni maiki twende haraka haraka, nina ratiba nyingine.
Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kukiri kwamba sidhani kama TANESCO tumekwisha kuwasaidia vya kutosha, na hata mimi taarifa za kuwepo kwa wabunifu hawa ambao kwanza naomba niwapongeze sana, wamefanya kazi nzuri, nimezipata sio muda mrefu, na mimi niliona kipindi hiki hiki ndio nikawa nipate hiyo taarifa. Imekuwa TANESCO tumekuwa tukijihusisha zaidi na wale wazalishaji wadogo ambao teknolojia yao wameshainunua mahali na iko tayari au wanafikiri wako tayari kuanza kufanya biashara na sisi. Kwa hiyo muda mrefu kwa kweli ni kile tumetumia kujadiliana na hawa watu wadogo wadogo, lakini hawa ambao ni wabunifu ni kweli sina taarifa kwamba tumeweza kufanya kitu cha kuwasaidia. Lakini niseme kwamba uwezo wa support upo, na hasa kama vile ambavyo ndugu Mwafute ametaja kuto kueleweka vizuri kwa viwango vya umeme wake. Swala la kuhakiki viwango na ubora ni hatua ambayo tunaifanya wakati tunataka.
Labda nikuulize, samahani, nitawauliza uliza maswali. Ninyi watu wa TANESCO huwa mnajisikiaje? Unaenda mahali palikuwa ni giza, halafu baadaye unapita unakuta kuna taa zinawaka ambazo kwa bahati nzuri hizo taa hukuzipeleka wewe. Huwa mnajiulizaje? Na bahati nzuri wewe pia ni wa Njombe, kwa hiyo inawezekana unaendaga nyumbani kusalimu. Lakini wamezungumza hawa kwamba yule wa TANESCO aliwaambia bila kibali cha EWURA watashtakiwa. Lakini pia mmoja ameeleza jinsi alivyofuatwa na polisi. Ni bahati nzuri tu wale polisi walikuwa na busara, hawakutaka kuwachukulia hatua, lakini walikuwa wameshatumwa kwenda kushikwa. Sasa ndio maana najaribu kuuliza hizi changamoto, ninyi kama TANESCO ambao mmesema kwamba umeme kuupeleka kwenye kijiji kinachohusika mpaka phase 3, mkamkuta mtu mwingine hajasubiri phase 3, ameamua kuupeleka kwa kutumia hiyo hiyo utaalamu wake wa chini wa darasa la 7 na umeme umetoka, ninyi hamkushtuka? Hao wazalishaji wa umeme au meneja wako au mkurugenzi wako wa kugawa umeme au wa kufanya nini hakushtuka kwamba huu umeme umetoka wapi? Au mliona wameshuka pale wanatoa umeme?
Mheshimiwa
Najaribu tu kuuliza, wewe hukuwa na taarifa yoyote?
Rais, taarifa ya kuwepo kwa uzalishaji
Wewe taarifa kuwepo hao wazalishaji umeipata lini? Kwa sababu huyu mzee ameanza tangu mwaka 80.
Mheshimiwa Rais, niliwahi kusikia miaka ya nyuma sana, lakini bahati mbaya sijasikia kama anasambaza na anafanya hiyo biashara na watu wengine. Lakini kitu ambacho
Haya, mtu wako wa TANESCO mwingine aliyesikia na akashughulikia ile, yupo yoyote hapa?